Miongoni mwa sehemu ambayo Yanga pia ilikuwa inapata changamoto kubwa ni sehemu ya makipa. Umekuja umerekebisha hivyo na tumeona hiyo kwenye Kombe la Mapinduzi. Unawezaje kuzungumzia haya?
Naweza kusema kama hata ukirekebisha mtu anakuwa ana ujuzi. Mimi nakuja kuwaweka vizuri ili wakicheza wawe vizuri. Naweza kusema kama na yao upande mkubwa ni wao wamechangia, wamefanya kazi nzuri.
Lakini wakati unaingia uligundua wana changamoto gani sana hawa makipa?
Changamoto kwanza naweza kusema makipa wote walikuwa wa timu ya taifa. Ukiangalia Metacha wa timu ya taifa ya Tanzania, ukiangalia Shikaro wa Kenya, wote naweza kusema ilikuwa ni magolikipa wazuri, ilikuwa basi tu kuleta mfumo mpya kutokana na mwalimu na ndio imeleta mafanikio kwenye timu.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Na tunapaswa kuwa makini kwenye preparation ya kwetu. Kuna vitu vimoja vimoja tunaenda kuongeza kwenye safu yetu ya technical bench na kwenye squad juu tuhakikishe kama tunaanza mzunguko wa pili vizuri.
Maneno yako kwa Young Africans?
Nawaambia wananchi tunaamini kama huu ni mwanzo. Wafurahi leo, kesho, lakini wajue kama na sisi tuko imara na tunaenda kurudi kazini juu tuhakikishe kama kesho yake tunapata furaha zaidi, furaha kubwa.
Kushukuru sana.
Asante.